Msimu huu kocha Aussems ameingiza wachezaji zaidi ya 8 katika kikosi chake na akiwaacha zaidi ya wachezaji 8 pia. Miongoni mwa walioacha ni Mganda Emmanuel Arnold Okwi. SoccerData kazi yetu ni kukuchambulia vitu kiufundi. Hapa tutaangazia wachezaji waliopo na nafasi yao katika kuziba pengo la Mganda huyo. Mwisho wa uchambuzi huu utajua ni mchezaji gani anatarajiwa kuwa mbadala wa Okwi Msimbazi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Okwi alikuwa akitumikaje? Kutokana na sifa za Okwi kiuchezaji zilimfanya Aussems kumtumia katika maeneo mbalimbali kutimiza majukumu mbalimbali. Kwanza, kutokana na uhatari wake uliosababishwa na uwezo wa kumiliki mpira, kupiga vyenga, kasi, kupiga mashuti na kufunga, Okwi alitumika kama mshambuliaji wa pembeni katika mfumo wa 4-3-3. Okwi alicheza kwa kumzunguka Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Kasi yake ilimfanya afike haraka katika eneo la hatari akitokea chini ya uwanja wakati wa kutimiza majukumu ya kiulinzi. Hapa maana yake Okwi alikuwa akitumika vizuri katika vipindi vya mpito kutoka kushambuliwa hadi kushambulia. Wakati huo huo hutumika kuzuia mashambulizi kupitia pembeni, hasa kutoka kwa beki wa kulia na kushoto. Mfano ni mechi dhidi ya Al Ahly na Young Africans. Katika mechi zote mbili Okwi alitumika kuziba mashambulizi kupitia pembeni kwa mabeki. Okwi husalia juu ya uwanja na kumfanya beki kumchunga muda wote. Hii iliwafanya mabeki wa upande wake kushindwa kushambulia. Okwi pia alitumika kama mshambuliaji wa mwisho katika mfumo wa 4-4-2. Kabla ya ujio wa Kagere, Okwi na Bocco walikuwa ni pacha wenye uwezo mkubwa wa kubadili matokeo muda wowote. Okwi akicheza nafasi hii alikuwa mchezaji hatari kwa kushuti, kasi na kuzifumania nyavu. Nafasi kama hii ndiyo anaicheza akiwa na kikosi cha timu yake ya taifa The Cranes, akiunda pacha na Kadu. Katika majukumu haya ya kiushambuliaji, Okwi anaweza kucheza pia kama kiungo wa ushambuliaji na muda mwingine kama inside 10. Kiufupi, Okwi anaweza kucheza nafasi tatu mbalimbali. Moja, mshambuliaji wa kati; pili ni mshambuliaji wa pembeni na winga, na mwisho kabisa kama kiungo mshambuliaji. Nafasi hizi zote anazimudu kutokana na uwezo wake wa kupokea mipira yote ya angani na hata ardhini, kupiga pasi, kasi, kushuti na kumiliki mpira kwenda mbele. Pia Okwi alitumika kucheza mipira iliyokufa kuanzia kona, penalty na hata faulo. Msimu wa 2017-18 Okwi alikuwa mfungaji bora akiwa na magoli 20 na hata msimu uliopita hakuwa nyuma sana. Kiufupi, Okwi alikuwa ni mfungaji na mtoa pasi za mwisho, yaani assist. Acha tuangazie sasa, je, waliokuwepo wanaweza kuziba pengo la Okwi? Simba msimu huu imesajili wachezaji wengi, lakini walio katika nafasi kubwa ya kuziba pengo la Okwi ni watatu pekee kutokana na aina yao ya uchezaji. Wachezaji hao ni Deo Kanda, Miraji Athumani na Rashid Juma. Deo Kanda. Huyu ni winga, anaweza kucheza upande wa kulia na hata kushoto. Anaweza kutumika katika mfumo wa 442 na 433. Sifa kubwa aliyokuwa nayo ni kasi na uwezo wa kupiga vyenga. Ni mzuri wa one against one na ni hatari zaidi wa kufanya movement za pembeni kuingia ndani. Udhaifu wake mkubwa ni uwezo mdogo wa kupiga mashuti, mvivu kufanya maamuzi ya haraka, hana mwendelezo. Ni mgumu sana kuusoma mchezo unataka nini na yeye afanye nini. Deo hana msaada timu inapokuwa haina mpira kwa kuwa sio mkabaji. Tangu asajiliwe hajawahi fumania nyavu, pia hapigi mashuti. Kiujumla, Kanda bado hastahili kuvaa viatu vya Okwi, yaani vina mpwaya. Rashid Juma. Napenda kumuita Kibelenge, wewe unaweza kumuita Fast Jet, lakini mwisho wa siku wote tunamaanisha ana kasi kuliko kawaida. Huyu ndiye mchezaji bora chipukizi kwa misimu miwili mfululizo wa klabu ya Simba. Sifa yake kubwa ni kasi na uwezo wa kupiga vyenga. Ni mzuri katika mfumo wa 451, 442 na 433 akicheza kama mshambuliaji wa pembeni.
Rashid ni mzuri akicheza kama winga huku akitimiza majukumu ya kiulinzi kwa kumsaidia beki wa upande wake. Udhaifu wake mkubwa ni kukosa umakini karibu na lango. Anaweza kufika langoni lakini kufunga ndiyo tatizo lake kubwa. Pili, uwezo wake wa kupiga mashuti ni mdogo mno, yaani hapigi kabisa. Hapa nikisema mashuti simaanishi awe Saidi Ndemla, lakini japo akipata nafasi na afanye hivyo. Tatu, anaweza kucheza nafasi moja pekee, yaani pembeni, lakini sio kama central forward. Kukosekana na sifa hizi tatu katika mguu wa Rashid Juma ni dhahiri kuwa kiatu cha Okwi naye kina mpwaya, bado hastahili kuwa mrithi wake. Miraj Athman. Usajili wa Miraji Athman umeonekana kulipa mapema tu. Miraji ana kasi kubwa akitokea pembeni. Ni mzuri katika mfumo wa 4-4-2 akicheza kama mshambuliaji wa pili na winga. 4-3-3 akicheza kama mshambuliaji wa pembeni, yani wing forward, na 4-5-1 akicheza kama winga. Uzuri wa Miraji ni uwezo mkubwa wa kukaa maeneo hatari na mikimbio ya kimahesabu zaidi. Ni mwepesi kutoka pembeni kuingia ndani akiwa anamiliki mpira bila kupokonywa na kupiga vyenga. Anaweza kufunga magoli kwa staili mbalimbali. Sio mchoyo, anaweza kutoa pasi za mwisho. Kwa sifa nyingi za Miraji ni dhahiri kuwa ana asilimia 70 za kuziba pengo la Okwi, lakini ana mapungufu machache. Kwanza, hana uzoefu, ni mdogo na pumzi kisoda. Hawezi kucheza dakika 90 katika mwendelezo, ndio maana Aussems humwanzisha na kumtoa au kumwingiza kipindi cha pili. Sio mzuri sana katika eneo la kati. Hii inamaanisha kuwa hawezi kucheza kama false nine kama ambavyo Okwi alifanya, na mwisho kabisa anahitaji mechi nyingi ili kumfanya awe tishio zaidi na kupunguza papara akiwa na mpira mguuni. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Niambie, ni nani anaweza ziba pengo la Okwi kiusahihi? Usisahau kusubscribe na kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii pale Facebook kwa jina la SoccerData, pale Instagram kwa jina la SoccerData Updates. Hadi siku nyingine, kwa heri.